Alikuwa ni mjanja mjanja.
Mm.
Kwenye masuala ya ujauzito, yeye alikuwa hataki kusikia. Mimi sasa, unajua mtu yote akishakuwa na kipato anajionaga kabisa kwamba mimi naondoka muda wote.
Mm. Mm.
Hizi mali zinatakiwa apatikane mtu wa kuzishurubashua, kuzifanyia muendelezo.
Yeah, kwa unahitaji familia. Yeah. Yeah.
Sasa kwenye swala la mtoto alikuwa hataki kusikia.
Yeah.
Umeona? Mimi wakati huo mimi nahitaji mtoto.
Yeah. Upo tayari.
Kwa wakati ule sasa ndo nikaja nikajifunza kitu kwamba kuna mtu mwingine anaweza kawa ni mlinzi wa mahusiano. Yaani unamdate mtu ila hajakutana na crush wake. Akikutana na crush wake, anakutafutia visababu sawa, aondoke, aende akakutana na crush wake.
Ah. Eh. Eh. Yeah.
Sio unanipata?
Yeah.
Mfano mzuri ni kwamba yani unakuta penzi linavyoanza hakuna ukaguzi ukaguzi.
Mm.
Mmeenda somewhere, unakuta mtu anaanza kukagua kagua, anatafuta tu sababu ili achoropoke sasa.
Mm. Mm. Nakutafuta sababu ya
Unakagua kagua simu za nini wewe? Simu ina mambo mengi, watu wanakosea namba.
yeah.
Watu wanakosea vitu kibao, message sijui hizo, kama ni video, kama ni picha, kuna AI watu wanatengeneza tengeneza huko.
Yeah. Yeah.
Hapa sasa tunaweza tukaweka sasa mchele.
Mm. Nena mikono.
Aha. Wakati huo kuku anaiva taratibu.
Amna, hatumii muda sana. Unataka umwekee sasa hivi hapa? Unataka umwekee?
Kuku, kuku hapana, hapa ni mchele.
Eh.
Hapa ni mchele sasa.
Aha.
Kwa hiyo sasa ndo sikuambulia ujauzito karibia 4.
Kwa hiyo akakutana na crush yake.
Sikuambulia, afu kila siku natafutiwa matatizo, makesi makesi. Mwisho wa siku sasa mimi nikaja nikajua kumbe kuna mtu yupo huko.
Ukajua Mm.
Yupo kitengo huko ndugu yangu.
Ulijua yani uligunduaje? Uligunduaje?
Simu naomba simu.
Ah.
Kiugomvi kabisa, naomba simu.
Yeah. Kwa nini unaninyima simu?
Unajua simu, unajua simu haiongopi.
Eh.
Simu ukisema tu bwana unataka uichunguze, inachunguzika vipi?
Mhm. Message zinakuwa hapo juu balaa.
Kwa basi nikamkuta na mafaili mafaili kibao, nikaona kumbe ndio maana hata kwenye katika swala huko ulikuwa unataka kubeba, basi nenda.
Mm.
Sasa kwenye kuachana watu wanaongeaga vitu jamani.
Mm.
Yaani mpaka unasema kumbe nilikuwa naishi na kiumbe wa hivi.
Mhm. Mm.
Hii sio moto. Okay.
Ngoja nikupe tissue.
Unasema kumbe nilikuwa naishi na kiumbe wa hivi.
Mm.
Mtu anaongea, oh mimi nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakuvumilia, mapengo yenyewe hayo kama uchochoro, ningekupeleka wapi? Unanilazimisha nijifungue, una uhakika gani na mimi ya maisha yangu sijui na nani.
Yeah.
Jamani, basi ulisema unanipenda wewe kwamba tutakufa wote, tutazikana wote.
Yeah.
Basi binti akawa anajimaliza mambo kibao. Basi sasa tutaweka maji kidogo, tutafunika pia hapa. Kwa mchanganyiko wetu uko vizuri kabisa. Kwa hiyo yale maneno yale ndio anafanyaga kwamba niamini kwamba yule binti alikuwa ananichezea na yeye. Na mimi sasa kwa sababu nimepata air time kwenye mtandao, basi na mimi nalipiza kisasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni yanayoendelea, hii content inayomhusu ex ni imebase, wanasema based on a true story.
Mm. Kitu ulichokipitia tayari.
Based on a true story of my life.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya content, ni content ambazo unaifanya kutokana na experience ambayo umeipitia.
Experience kabisa ya ukweli kabisa yani.
Yeah.
Na sitaki mtu yote aniingilie, waniache nimshurubashue nilipize kisasi. Kwa sababu kwa wakati ule kama nisingekuwa strong, nikatafuta sehemu ya kuenjoy maisha, ningeweza kusacrifice maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Vipi kuhusu tegemezi? Vipi kuhusu naniliu? Mke wangu sasa hivi, eti mke wangu. Ila Dar es Salaam kwa masuala ya mke.
Yeah. Sasa hivi una mahusiano?
Mimi siwezi kukaa single, nikae single sasa. Dar es Salaam ukikaa single,
Yana muda gani? Yana muda gani?
Miaka 2023, 24, 25. Huu mwaka wa tatu.
Unaongeza chumvi?
Ongeza chumvi. Ongeza chumvi. Wakati
Una miaka mingapi mahusiano yako?
huu mwaka wa tatu.
Ah.
Dar es Salaam ukiona umezidi siku 90 na mwenza wako kwenye katika mahusiano, imepita hiyo.
Eh. Eh. Umefanikiwa?
Mmefanikiwa, mmetoka siku 90 zikipita.
Okay.
Ila maeneo mengine ikipita hata wiki, kwa mfano kama ukidate na mtu labda yuko Sinza au labda naniliu kwa Buza labda au Mbagala, ikipita wiki moja upo na mtu kabisa, yani mnaelewana vizuri, nyewe mmefanikiwa.
Mm. Umefanikiwa? Eh. Ah, kia Mungu.
Hii kuku itakuwa bado.
Bado tusubiri kidogo, kidogo tu.
Okay. Wakati huo sasa, okay, tukitoka kwenye katika kuku tutakuja kwenye katika mayai, tuyakange kabisa.
Mm. Tusubiri. Okay. Haya, sawa. Tukaange, tuweke hapa, tukaange huko. Tusubiri kwanza hivi. Subiri.
Tusubiri
Haya. Tulikuwa tunaongelea mahusiano eh.
mahusiano. Yes, mimi nipo kwenye siwezi kukaa single.
Yeah.
Unakaje single?
Kwa nini umekuwa single? Ikitokea huko single inakuwaje sasa?
Mungu alimuona Adamu yuko peke yake akasema utakuwa mpweke.
Akamweka Eva pale.
Eh, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo ipo automatic. Yaani hutakiwi kuwa peke yako. Kwa sababu kaa peke yako mwisho wa siku sasa unaweza kukutana na maswahiba, matatizo, mwisho wa siku ukakosa faraja, ukakosa mtu wa kukuongoza kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mahusiano ni kitu cha umuhimu sana kwenye maisha ya binadamu yoyote.
Na nataka kujua wewe ni mtu wa content creator, unajulikana, unafahamika. Mwenza wako naye ni mtu wa hivyo au ni mtu ambaye low key?
Yeye ni low key. Yeye ni low key.
Changamoto ambazo labda yeye anakuleteaga kila siku ni changamoto gani?
Wivu. Wivu, yule dada ana wivu atakuja kuniua. Yaani nikishuti content na binti ambaye let's say yuko kawaida yani ipo kawaida tu.
Yeah.
Yaani anavaa tu ovyo ovyo.
Ana muonekano.
Muonekano hana, yani hana muonekano. Nikishuti na binti ambaye hana muonekano, ana like, ana comment, anasema hichi kichekesho nimekipenda, safi, kitafika mbali na kuombea.
Eh. Yeah. Kizuri sana.
Ni shuti na binti ambaye anaeleweka, ana shape. Unanuniwa.
Changamoto.
Hakuna like, hakuna comment, unanuniwa. Sasa mtu asijichanganye sana na binadamu wengine.
Ni kawaida lakini.
Kwa hiyo ni wivu, ni wivu, ni wivu of course. Sasa yeye anatakiwa aelewe kabisa ana date mtu aina gani na kazi zake ni zipi.
GPS.